Mjini walishaanza mazoezi na nini, umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho ni kwamba kwa upande wangu nimepata ushawishi mkubwa sana, ushawishi mkubwa wa kuweza kurudisha hii bendi, na asilimia kubwa nimefanya research kubwa sana mpaka nimesema kwamba sasa naamua kuirudisha bendi yangu ya Extra Bongo. Kwa kweli nilikuwa nikifanya interview mara nyingi huwa nawaambia kwamba bendi huwa mara nyingi ni stress, lakini watu wengi wananiambia hapana bwana, wewe bendi yako ina package kubwa sana. Kwanza mimi mwenyewe kama mimi nilikuwa ni kama bendi na uwezo wa kutoka hapa kwenda labda Mbeya wapi kwenda kuperform zile nyimbo zangu nilizotengeneza Extra Bongo pamoja na nyimbo ambazo nimetengeneza nje ya Extra Bongo. Nilikuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuweza kutengeneza hivi vitu. Kwa hiyo kwa upande wangu nimeamua rasmi sasa nairudisha Extra Bongo kwa namna, kwa mapenzi ya watu wengi walikuwa wanahitaji bendi kwa muda mrefu. Na mimi huwa nasema mara nyingi kwamba bendi huwa haifi, bendi huwa inapumzika tu. Leo hii unaweza kukuta hata labda tuseme bendi kama labda wapenzi ambao wa Makwizi wakawepo bado wanaendelea, na watu hawajui kama labda kuna bendi nyingine itamfurahisha kama ilivyokuwa inamfurahisha. Kuna bendi kama Chuchu haipo, lakini kuna watu wanasema, anaamini kwamba hakuna bendi itamfurahisha kama Chuchu Sound. Kwa hiyo na mimi vile vile kwa mtazamo mkubwa nilivyoitangaza Extra Bongo kuirudisha, moyo mkubwa sana nimeupata kwa watu kuniambia kwamba sasa hivi kwanza burudani itakaa vizuri. Na vile vile ukiangalia mtazamo mzuri ni kwamba baadhi ya wanamuziki sasa hivi wamesababisha muziki wetu uwe ni rahisi. Yaani muziki huu umekuwa rahisi tofauti na zamani, mtu anawaza kuajiliwa. Lakini sasa hivi watu wengi wanawaza kwamba ngoja nipige, niko kwenye bendi lakini napiga napata posho yangu, naishi vizuri na familia yangu. Tofauti na zamani, mtu unamsikia mtu bana ninunue sijui nipangie nyumba sijui ninunulie sijui hiki, tofauti na kipindi kile ambacho kilichopita. Sasa hivi kidogo wanamuziki wamejua nini maana ya maisha, nini maana ya kitu ambacho wanachokifanya, kwamba huu ni muziki, ni maisha yake, kwamba ni kazi yake. Akipata hiki kidogo anakigawa. Na kingine kilichonifurahisha zaidi ni ndugu zangu wa Andrew Ronge kuweza kuipokea Extra Bongo kwa mikono miwili na kuweza kusema kwamba sisi tunakubali kwamba uzinduzi wa Extra Bongo utafanyika hapa Andrew Ronge. Ushindani ni mkubwa sana. Bendi sasa hivi zimeibuka nyingi, lakini hiyo haiwezi kuzuia Extra Bongo kuweza kupenya, kwa sababu Extra Bongo tayari ina wapenzi wake na tayari na ngome yake tayari ishajijengea. Na vile vile kwa upande wangu siwezi kutishika sana na hiyo na huu ushindani, kwa sababu mimi ni mzoefu. Na ukiangalia kwenye nafasi za nyuma zile tulikuwa tunafanya, watu wengi sana walikuwa hawashirikishi hizi media. Kwa mfano sasa hivi bendi nyingi hazishirikishi media. Nakumbuka zamani sisi tulikuwa na kawaida moja, hata ukiwaambia kina Sesi, kina labda kina Sabato, kina Saidi Mdoe walikuwa wanazunguka kwenye maukumbi kuweza kupata hizi habari zetu za muziki wetu wa dance. Lakini sasa hivi vijana wetu wa sasa hivi wamekuwa kidogo wavivu, na vile vile kina Sabato sasa hivi huwezi kumuinua Sabato sasa hivi, yeye anatakiwa arudi nyumbani mapema. Kama alikuwa anakaa Kinondoni, sasa hivi kahamia Mbezi, inabidi arudi nyumbani. Sasa utampata nani wa kulikava kama Sabato? Hivi vizazi vyetu huwezi kumpata mtu wa kulikava kama Sabato au kama Sesi au kama nani au kama kipindi kile kina Amina Mwasini, Amina nani, Amina nani, Amina Chifupa ambao walikuwa wanazunguka kwenye maukumbi wanatafuta habari za muziki wetu wa dance. Umeona? Vijana wa sasa hivi ndio wametuzidi, kwa sababu unaweza kukuta mtu hata inawezekana kaenda tu kwenye media fulani, akaenda na waandishi wake wa habari labda 6, 7, akaongozana na mabouncer 8, wanapewa ruksa hiyo. Sisi watu wa dance tunaonekana wa zamani. Ukienda pale unaonekana uko peke yako tu. Umeona?
Kwa hiyo vitu kama vile vinatuangusha sisi wenyewe watu wa dance. Na inabidi na sisi tuamue sasa. Tuamue. Mimi sasa hivi katika mziki wangu huu wa Extra Bongo au bendi yangu hii ya Extra Bongo, kama kawaida yangu nitafanya kama nilivyokuwa nafanya kipindi kile. Kila baada ya miezi miwili mitatu naitisha press.